Mwambie Bwana asante. Baba, tunakutukuza Mfalme kwa ajili ya neema yako. Bwana asante Mfalme kwa ajili ya kibali chako na kwa ajili ya baraka zako ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, leo ni siku ya kwanza ya semina yetu. Tunatamani tukusikie ukinena nasi, ukizungumza nasi, ukituponya, ukitufungua, ukitufundisha, ukitupa maarifa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaikabidhi semina hii mikononi mwako na ninaomba Bwana baraka zako, neema yako, upendeleo wako, upekee wako utembee pamoja nasi. Tunakuazimisha Mfalme, tunakuazimisha Jehova. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwazimishe Yesu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante kwa ajili ya kunifanya kuwa mojawapo watakaosikia habari njema jioni ya leo, watakaosikia habari kutoka mbinguni jioni ya leo, katika jina la Yesu. Baba, tunakuazimisha mno. Yesu, tunakuazimisha mno kwa jina lako takatifu. Nami Bwana niko mbele zako, ninaomba mafuta yako Bwana yakatawale jioni ya leo, yakatawale siku ya leo, yakatawale Mfalme, yakatawale kimbilio kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushangilia Bwana, tunakushangilia kwa makofi ya shangwe. Bwana Yesu, mpe Bwana makofi na vigelegele, ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Piga makofi kwa Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Hebu kaa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie hongera kwa kuanza semina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wakati ninapanga hii semina, nilikuwa na ujumbe ambao tayari nilikuwa nimeuandaa, lakini usiku wa kuamkia jana Bwana akawa amenipa ujumbe kupitia maono. Bwana asifiwe sana. Na kwa maana hiyo naomba unifuate vizuri sana, kwa sababu ni ujumbe ambao utakwenda kufungua maisha yetu ya kiroho pamoja na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika ujumbe ambao utaenda nao. Ujumbe wetu unasema agano la damu. Agano la damu. Agano la damu. Unaweza ukashika maiki yako Pastor Gideon hapo ili tusomee vizuri Biblia twende sawa. Agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitiza tena huu ujumbe usikilize kwa makini ukiwa rohoni, kwa sababu tunapomaliza somo, tunapoishia, tunaingia kwenye maombi mazito. Lakini leo nitaweka msingi, ila kesho tunaingia kwenye maombi mazito, kesho kutwa mazito, mpaka Jumapili tunamaliza. Kwa nini nasema tutakuwa na maombi mazito? Kwa sababu maisha ya watu wengi kwa kadri Bwana alivyonifunulia yamefungwa kiagano, na hakuna agano baya linalofunga mtu ili kufunguliwa ni ngumu sana, mpaka amepata maarifa na amejitambua kama kuna hilo agano alilofungwa nalo, kama kuna sehemu walimwaga damu, haijalishi ni damu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikugeie maarifa ambayo yatakufanya tunapoomba, tunaomba kwa ufahamu, tunaomba kiroho, lakini tunaomba kwa ufahamu. Sasa twende kwenye agano la damu. Tumekuwa tukisikia agano. Tutaanza kwanza na agano kabla ya kuingia kwenye damu. Tumekuwa tukisikia agano, agano, agano. Hata Biblia yenyewe ni agano. Unasikia mtu anasema agano la kale, agano jipya. Sasa agano ni nini? Tunapozungumza kwa habari za agano, tunasema agano ni mapatano baina ya pande mbili. Lakini ukiangalia tafsiri nzuri ya agano ni kama hilo neno mapatano halitoshi, kwa sababu agano ni jambo zito linalohusisha Watu makubaliano, lakini makubaliano ambayo inafika sehemu wanasema yeyote atakaye haribu haya au atakayekiuka haya makubaliano kufa na hafe. Tutakwenda kuangalia kwenye Biblia namna ambavyo watu walikuwa wanaweka maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wokovu ulio nao ni agano. Wokovu ulioupata ni agano. Ila nitakuonyesha mbele kidogo. Sasa katika hili somo nataka kwanza nikuonyeshe namna ambavyo kwenye Biblia watu walifanya maagano. Sasa unaweza ukaandika hivi: penye maagano pana ishara ya maagano. Hakuna kitu kinaweza kufanyika kuitwa agano isiwepo ishara ambayo inatokea pale watu wanapofanya agano. Kwa hiyo penye agano, popote pale penye agano katika Biblia kulikuwepo na ishara. Tutaangalia maagano mbalimbali, maagano na ishara za maagano katika Biblia. Maagano na ishara za maagano katika Biblia. Katika Biblia kuna watu ambao waliingia maagano. Waliingia maagano na Mungu, lakini waliingia maagano wao kwa wao. Kwa nini nakuanzia mbali hivi? Kwa sababu watu wengi tunatembea na Mungu ila hatuna agano na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatembea na Mungu, tunampenda Mungu, tunamfuata Mungu, tunamtumikia Mungu, tunamtolea Mungu, tunamuomba Mungu, lakini hatuna agano na Mungu. Ndio maana Mungu ameachilia hili somo ili mwisho wa somo tutafanya agano na Mungu wetu. Penye agano kuna ukombozi, penye agano kuna misingi, penye agano hapatikiswi. Kwa hiyo Wakristo wengi wanamfuata Mungu lakini hawana maagano. Sasa kabla ya kufanya hayo maagano kufika huko, lazima tuone watu katika Biblia ambao walifanya maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa kwanza, kulikuwepo agano kati ya Labani na Yakobo. Tatufungulia haraka wakati naeleza, alafu tutasoma Mwanzo 31:22. Mwanzo 31:22. Utafute Kiswahili chenyewe, sio cha kwenye simu, kwa sababu kwenye simu wakati mwingine Biblia Kiswahili kinakuwa kimechakatuliwa kidogo. Kuna agano kati ya Labani na Yakobo, Mwanzo 31 mstari wa 22. Wote mnajua kwa habari ya stori ya Labani na Yakobo. Yakobo akamtumikia Labani miaka 20, 14 kwa miaka 6 ukijumlisha ni miaka 20. Sasa alipomtumikia, tunaona namna ambavyo Yakobo anaondoka katika ile nchi bila kuaga, anakimbia. Sasa kuna mambo yalitokea, hebu tusomee tusikie nini Biblia inasema. Mwanzo 31 mstari wa 22, Biblia inasemaje?
Biblia inasema hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
Akatwaa ndugu zake pamoja naye mpaka katika mlima wa Gileadi.
Ndio. Ndio.
Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri
Mungu akamjia Labani katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujiadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima wa Labani, na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi.
Labani akamfikia Yakobo. Ndio. Ndio. Aha.
Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini?
Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini?
Umenihadaa ukawachukua binti zangu
Umeniadaa, umewachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga.
kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri
Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa?
ukanihadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe?
Aha.
Uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu.
Aha.
Basi umetenda upumbavu.
Aha. Aha.
Ninao uwezo mkononi mwangu wa kufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Aha. Ndio.
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sasa nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu?
Yakobo akajibu akamwambia
Yakobo akajibu akamwambia,
Labani, kwa sababu niliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu.
Twende mstari wa 24,
Mstari wa 24.
Mstari wa 44.
44.
Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kusoma ule mstari wa 47 inasema Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Wakatoa mawe, wakafanya chungu, nao wakala uko karibu na ile chungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za Labani na Yakobo. Wote tunajua kwamba Yakobo alipovuka kwenda katika ile nchi, kule kulikuwa ni ujombani, akaenda kutumika, akatumika miaka 7 ili ampate mke wake. Lakini wakati wa usiku ambao alitakiwa ampate yule mwanamke, Biblia inasema wakachukua dada mkubwa, kwa sababu mila na desturi zilikuwa zinasema mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakamweka Lea badala ya yule mdogo. Yakobo amelala asubuhi, anakuta ni mwanamke mwingine. Kwa hiyo baba akamwambia utatumika miaka mingine 7. Yakobo akutumika, akuona shida, akaamua kutumika. Sasa inafika sehemu Yakobo anakimbia. Anapokimbia mbali, huyu baba mtu anaumia, anasema mbona umekimbia na binti zangu sikuwaaga? Mbona umekuwa kama sisi ni watu wakatili? Basi rudi. Lakini Yakobo anasema na tufanye agano, tufanye mapatano ili usije ukanigeuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema ukitaka kumfata Mungu Yesu huyu tunayemtumikia ni lazima ufanye agano. Kwa hiyo Yakobo akajua wazi, nitakapofanya agano, hata kama huyu mtu akitaka kunigeuka, Mungu ataingilia kati. Mungu hakuna kitu anachokithamini kama kitu kinachoitwa agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama unaendelea punga mkono hapo namna hii. Sasa Yakobo akafanya agano na nani? Na Labani. Sema kwa jina la Yesu, nami nitafanya agano na Mungu wangu. Nami nitafanya agano na Mungu wangu. Nami nitafanya agano na Yesu. Nami nitafanya agano na madhabahu kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Penye mapatano, ndio maana watu wawili wakiwa wanagombana wamepatana mapatano. Wewe hujawahi kuona watu wakati mwingine wanapigana lakini hawaingilii ugomvi? Kwa nini hawaingilii ugomvi? Wanasema wanajuana hao kwa sababu kuna mapatano. Sasa twende kwa mtu mwingine ambaye alifanya agano. Angalia agano la Daudi na Yonathani. Kuna agano kati ya Daudi. Sijaingia kwenye agano la damu na kufafanulia kidogo agano. Agano la Daudi na Yonathani. Kila mtu anajua ya kwamba Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli, na Sauli alikuwa ni adui mkubwa wa Daudi, ambaye Sauli aliutafuta uzima wa Daudi, alitafuta uhai, alitafuta nafsi na roho ya Daudi apate kumwangamiza. Lakini katikati ya hayo mapambano akatokea kijana mtoto wa Sauli, akafanya mapatano na Daudi, akasema tufanye agano, mimi chochote baba atakachokipanga nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuinulie watu wa kufanya na wewe agano katika jina la Yesu. Watu walio wema ambao hawatataka ufe, hawatataka waibike. Bwana awavute popote walipo, waje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza kuona Yonathani ni mtoto wa Sauli kabisa wa kumzaa, lakini Yonathani akubaliani na uovu wa baba yake anaotaka kumtenda Daudi. Anamwambia baba yake, anamwambia Daudi ya kwamba mimi na wewe tupatane, chochote kitakachotokea nitakueleza, wala hautakufa wala hautaangamia kwa upanga wa baba yangu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa pili. Twende haraka hapo tusome.
Amen. Samueli wa kwanza sura 20 mstari wa
Mstari wa kwanza hadi wa pili, twende haraka.
Kisha Daudi akatoka nayo suko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini?
Kisha Daudi akatoka, akakimbia akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini?
Uovu wangu ni nini?
Uovu wangu ni nini?
Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini,
Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini?
hata akaitaka roho yangu?
Hata akaitaka roho yangu.
Mstari wa pili, naye akamwambia, hasha, hata hutakufa.
Naye akamwambia, hasha, hutakufa.
Angalia, baba hatendi neno hili,
Angalia baba yangu atendi neno kubwa wala dogo,
hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi.
bila kunifunulia mimi.
Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili?
Twende mstari wa 9 mpaka wa 16.
Mstari wa 9 hadi wa 10.
Na 6 hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 20.
Biblia inasema, naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno hili, neno baya, je, singekuambia?
Naye Yonathani akasema,
Bali Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali?
Ni nani atakayeniambia?
Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje
Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje.
mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani.
Ndio.
Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu, kama wakati huu, kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kukufu.
Twende mstari wa 16.
Mstari wa 16 Biblia inasema, basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi
Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema,
akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi.
mkononi mwa adui Daudi. Wakafanya nini?
Agano.
Agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ni kuna urafiki wa kiagano, unaujua huo? Au tu mnakuwa marafiki? Ndio maana unakuwa na marafiki ambao wanakuzunguka. Daudi ana ushirika na Yonathani. Sio jambo rahisi. Yaani sawa sawa shetani anakutafuta, alafu una mtoto wake shetani anakuambia sikiliza, mimi shetani baba namjua, hafanyi jambo lolote bila kuniambia mimi. Kwa hiyo tufanyeje? Tuingie makubaliano. Atakachoniambia mimi nitakwambia, sitakusaliti. Kumbe kuna haja ya kuwa na marafiki wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tulionao na wanaotuzunguka, marafiki wengi ni marafiki wanafiki ambao wakati ukiwa naye mtazungumza kama yuko upande wako, lakini pale mnapoachana anakuwa kinyume na wewe. Lakini Daudi yeye aliyakataa, akasema haitawezekana, lazima nielewe, ni kweli umekubali, lakini tuwekeane makubaliano, Bwana atakuwa katikati yetu. Sema amen. Punga mkono wako namna hii. Ndio maana Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Lakini Amos anasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo kupatana. Yaani utakapoona una rafiki yako lakini mnapishana kauli, mnapishana makubaliano, huyu hafai kuwa rafiki yako. Sawa, mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Sasa huyu wakakubaliana, ni agano, wakaweka agano, mapatano kati ya pande mbili, lakini mapatano yao yalimhusisha Mungu ya kwamba yeyote atakayekataa, atakayekiuka, atakayesahau, atakayekwenda kinyume na haya maagano, mabaya yamkute, yale yaliyopangwa kinyume na mtu yeyote yamgeukie yeye. Agano. Mwambie mwenzako agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini angalia agano la Abneri na Daudi. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Abneri. Bahati Mkubwa aliimba Abneri, Abneri. Abneri na Daudi wakaweka makubaliano. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 3 nitasoma na ule mstari wa 6. Biblia yangu inasema Samueli wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 6, Biblia inasema ikawa wakati walipokuwapo vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, Abneri akajipatia nguvu nyumbani kwa Sauli. Basi Sauli alikuwa na suria jina lake akiitwa Rispa binti Haya Ishbosheth. Akamuuliza Abneri, kwa nini umeingia kwa suria ya babangu? Basi Abneri akakasirika kwa maneno ya Ishbosheth, akasema, je, mimi ni kichwa cha mbwa aliye wa Yuda? Hata leo hivi nawafanyia fadhili nyumba ya Sauli baba yako na ndugu zake na rafiki zake, nisikutie wewe mkononi mwa Daudi, nawe hata hivyo wanitia hatiani leo kwa mwanamke huyu.
Mungu amfanyie Abneri hivyo na kuzidi, nisipomtendea Daudi kama vile Bwana kama Bwana alivyofanyaje? Alivyomwapia kupitisha ufalme toka nyumba ya Sauli na kusimamisha kiti cha Daudi juu ya Israeli na juu ya Yuda toka Dani mpaka Beersheba. Wala hakuweza kumjibu Abneri tena kwa sababu alimwogopa. Basi Abneri akatuma wajumbe kwa Daudi mahali alipokuwapo akisema, nchi ni ya nani? Fanya agano nami, na tazama mkono wangu utakuwa pamoja nawe ili kuwaleta Israeli wote kwako. Daudi akasema, vema, nitafanya agano nawe, lakini nina sharti moja nitakalo kwako, nalo ni ili hutaniona uso wangu isipokuwa uniletee Mikali binti Sauli, hapo ujapo kuniona uso wangu. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishiboshethi mwana wa Sauli kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti. Unaona, Daudi anataka kuweka maagano na Abneri, lakini anasema hautaniona uso wangu my friend, tufanye agano. Ili agano itakuwaje? Ili agano niletee kwanza huyu binti, niletee kwanza, tufanye maagano, tusije tukageukana, kwa sababu ni hatari sana kumjua mtu ni adui yako, halafu wewe ndio unakwenda kunywa maji pale, unajifanya wa kiroho, mimi nimeokoka. Atajijua, hata akiniwekea dawa zitadunda, utakuja kufa. Bwana asifiwe. Ukishamjua mtu ni adui, usimsogelee my friend. Sio kwamba umtangaze au uonyeshe kwamba unamchukia, lakini kaa mbali naye, kama Daudi alivyokaa mbali na Sauli. Daudi ilifika sehemu akakimbia. Daudi alikimbilia mbali. Biblia inasema alikimbilia pango la Adulamu, alikimbia mji. Daudi alikimbia kwao kwa sababu ya adui aliyekuwa anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hebu naomba mwatulize watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uelewe maneno haya. Japokuwa tuna Roho Mtakatifu, tuna nguvu, tuna uwezo wa kuomba, tuna uwezo wa kupiga moto, tuna uwezo wa kuita nguvu za Mungu baraka, lakini Mungu ametupa akili. Biblia inasema tuzitumie, tusizitegemee, ila itumieni akili pasavyo. Lazima utumie akili yako Mungu aliyokupa. Ukishajua sehemu hii ni hatari, nataka nikwambie, pita kwa tahadhari, usiende tu, la msingi una Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mungu anaweza akakusaidia, anaweza akakufunika usivifahamu. Unaweza ukawa unapita kila siku sehemu, kumbe ile sehemu ni hatari, watu wamekufa wengi, lakini wewe unapita, ila kwa sababu hujui Mungu anakulinda. Lakini siku utakayojua kwamba pale ni sehemu ya hatari, ndugu yangu, usipite tena pale, badilisha njia. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako agano, mwambie agano. Sasa Mungu alikuwa anafanya, ukisoma ni mambo mengi sana. Mungu alifanya agano na Nuhu, alipomwambia utaingia kwenye safina lakini utatoka hivi na hivi, utatoka salama. Nuhu akajihakikishia usalama wake. Kwa hiyo Nuhu akaamua kufanya agano na Mungu, na ndio maana Nuhu akajenga safina. Sasa nataka twende tuliangalie ili jambo linaloitwa agano la damu. Agano la damu. Kuna mapatano yanayohusisha damu ambayo ni mapatano ambayo yameleta madhara katika maisha yetu, kwa sababu popote ambapo panamwagika damu, popote panapomwagika damu, watu wa Mungu, kuna agano. Hilo lazima ulijue. Popote panapomwagika damu kuna agano. Haijalishi ni damu ya kuku, haijalishi ni damu ya mbuzi, haijalishi ni damu ya mtu, haijalishi ni damu ya kitu chochote unachokijua. Popote kibibilia inapomwagika damu, lazima kuna agano linafanyika. Sasa kuna watu, sisi maisha yetu tunayotembea nayo, watu wa Mungu, tumetoka katika familia ambazo zimejihusisha na masuala ya damu ya damu ya damu. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, wametoa damu, lete kuku, lete nini. Ukiona mganga anakuagiza kitu cha kuchinja, akuagizi tu kwa kujifurahisha, bali kuna kitu anakitafuta, kuna muunganiko anautafuta, kuna connection anaitafuta ili aweze kukuunganisha wewe na miungu, aweze kukuunganisha wewe na mashetani, aweze kukuunganisha wewe na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua uzito wa damu wewe? Ndio maana Mswahili akasema damu ni nzito kuliko maji. Sasa tutaangalia agano la damu, ila leo tu ni utangulizi, halafu Tutakwenda kuomba, na unachotakiwa uelewe, mtu wa Mungu, shetani alibagia. Unaelewa vizuri? Shetani aliwali, shetani alindizi, shetani chakula chake kikubwa ni damu. Ni damu. Ndio maana kama wanasiasa wakubwa au watu wakubwa wasiomtegemea Mungu, ili wafanikishe mambo yao, lazima watoe kafara za watu maelfu na maelfu, kwa sababu damu inaimarisha agano. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna siku nimeipata siri nikashangaa. Unasikia kuna msanii fulani anagawa mafuta Chanika mwisho Meru, sheli ya Meru, atawekea bodaboda 500 bure mafuta petroli full tanki. Kila mtu atamjazia full tanki na bajaji 500. Sio najiuliza jamaa anatoa wapi? Usichojua ndivyo anavyotoa kafara kwa namna hiyo. Watu wanapokusanyika mahali hapa akawajazia karibia watu 1000, nataka nikwambie ndani ya mwaka hatakosa watu 200 wa kuanguka na bodaboda na bajaji wakafariki. Ile ndiyo anapokuwa anaimarisha agano ya ufalme wake. Sema amina.
Amina.
Bwana asifiwe. Una mume hapa anaendesha bodaboda, anakuambia mke wangu kesho kuna msanii anakuja hapa, anakwenda umwambie wewe acha kabisa, utakufa mapema. Kwa sababu kuna watu wanajitoa kafara bila wao kujua. Kwa sababu ili shetani atawale anahitaji damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mnanielewa? Ninajaribu nikupeleke taratibu, tutaingia mpaka huko kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza agano la damu, agano la damu ndio agano kuu la mwisho katika mambo ya maagano. Ukishasikia agano limehusisha damu, maana yake hilo ni agano zito. Ndio maana wokovu ni agano zito. Ili tuokolewe, alitakiwa Yesu atolewe damu. Sawa? Alitakiwa Yesu apigwe kwa fimbo za miiba, avikwe taji ya miiba, apigwe misumari mikononi, apigwe misumari miguuni, kisha damu ile itiririke. Baada ya damu ile kutiririka, maana yake Biblia inasema akatununua, tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Damu ya Yesu ikatukomboa. Kwa nini? Kwa sababu damu ni agano la mwisho. Sisi tumefanya agano na Bwana aliye hai. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekwambia unaposikiliza hili somo lazima umwambie Bwana, nafunga agano na wewe kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Ninajiungamanisha na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo magonjwa itakuwa sehemu yangu. Ninajiungamanisha na damu ya Yesu Kristo. Agano langu ni uzima, agano langu ni uzima, agano langu sio mauti. Bwana, ninatangaza katikati ya ukoo nilikotoka, mimi nimeoshwa na damu ya Yesu. Mizimu ya kwetu hainihusu. Sema amina kama unanielewa wewe. Kwa hiyo lazima uitambue damu. Halo? Nataka nikupe vipengele vichache kabla ya kuingia kwa undani agano la damu. Damu ni nini? Damu ni uhai. Hakuna anayeweza kuishi ukiishiwa damu hapo. Sawa? Ndio maana mtu akiishiwa damu wanaenda kuchangia damu au wanachukua kwenye benki hospitalini, kuna benki ya damu, wanachukua wanamwekea mtu, kwa sababu damu ni uhai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niseme kitu ambacho sio kizuri sana. Wakina mama wengi au wakina dada wengi huwaga wanasumbuliwa na kuumwa matumbo, si ndio hivyo watu wa Mungu? Ukweli uongo? Sasa usichokijua, na mashetani yanawasumbua wakati wa mizunguko yao ya hedhi. Mapepo yanaweka mdomo pale, ndicho chakula. Ndio maana unashangaa wengi matumbo yanauma, hawajui siri. Wakiingia kwenye mizunguko matumbo yanawauma, yanawasokota. Kumbe kuna jini limeweka mdomo pale, linafyonza taratibu, linakunywa. Kwa sababu linajua ndani ya damu ndio kuna uhai. Kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Tusome haraka pesa Gideon hapa.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, Biblia inasema.
Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu.
Kwa kuwa
uhai wa mwili u katika damu.
Uhai wa mwili, sisi miili haina kazi kama hatuna damu.
Amen. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Bwana sifiwe.
Amen.
Damu ni
uhai.
Ukisikia mtu amekufa, manake mzunguko wa damu utembei tena. Mtu hawezi kufa kama damu ina circulate na inazunguka katika mwili. Mtu hawezi kufa. Ukisikia mtu amekufa, manake damu haizunguki tena. Damu imesimama, hakuna uhai tena. Ndio maana hata kumbukumbu Mungu alisema, alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasile nyama na damu yake, kwa maana katika damu ndimo kuna uhai. Kwa hiyo hata watu wanaokula damu wanafanya makosa, wanaingia kimagano, maagano ya shetani. Hujawahi ona watu wanakula damu? Bwana sifiwe. Mimi kabla ya kuokoka nikiwa naishi kwa bibi, machinjioni alikuwa karibu sana pale. Kwa hiyo wakichinja ng'ombe tunaenda na kindoo au tunaenda na sufuria, tunakinga pale damu. Alafu ile damu kuna namna ambavyo inapikwa vizuri, inawekwa kwenye majani ya migomba, wanaweka vitunguu vizuri, alafu yanakuja kutoka yanakatwa katwa kama maini. Kibibilia ni makosa, kwa sababu unapokula damu umekula uhai. Halo? Halo? Kisusio, wengine wanakiita kisusio, ni dhambi. Wangapi mlishawahi kula damu? Hey, tutakufungua kwa jina la Yesu. Umekula uhai. Kwenye damu ndimo kuna uhai. Okay, nikupeleke mbali, nikupe mfano. Kwa nini watu wanasema damu yangu imechafuka? Una kansa ya damu. Shetani anachoshambulia ni damu. Hata kama amekuwekea virusi vya ugonjwa fulani, kinachofanyika anashambulia mfumo wa damu. Ndio unakuta mtu anaanza kudhoofika. Ndio maana kuna watu ni waathirika. Nikisema hivi mnanielewa? Lakini wanaishi mpaka miaka 80. Kwa nini? Wana pesa. Kila siku anaenda tu, anapanda ndege, anaenda India, anaenda Uingereza, wanatoa damu ile chafu, wanaweka damu nyingine. Kwa sababu ndani ya damu ndimo kuna uhai. Kwa nini agano la damu ni zito? Kwa sababu damu ni uhai. Halo? Halo? Unapoenda kwa mganga, kuna watu mpo kwenye maagano ya damu bila ninyi kujua. Wakati mwingine wewe hujawahi kushiriki, wala hujawahi kwenda kwa mganga akakwambia lete, ujui chochote, hujawahi kufanya chochote. Lakini kuna mambo unayapitia kwa sababu kuna watu walikwisha wahi kufanya agano la damu. Mungu alipokuwa ananipa hii siri nilishangaa sana. Na nikakumbuka kipindi cha nyuma hatujamjua Mungu, namna tulivyokuwa tunachinja vigugu, vigugu tumechinja vingi sana. Kamkumbuka mganga mmoja alikuja akasema nitafutie vifaranga sita. Sita. Hafu mtafute kaburi la mzee. Tukalitafuta. Shida ni mbaya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Vikachinjwa, vikazikwa, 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 lakini bado shetani hakutuacha. Kwa sababu Mungu anapotaka kumuokoa mtu anatumia njia yoyote. Halo? Ndio maana tunasema wokovu ni neema. Wewe hujapanga uokolewe, mbingu ilishapanga kwamba wewe utaokolewa. Halo? Ndio maana hata huyo mume asiyetaka kuokoka usipingane naye kibinadamu, wewe mpeleke mbele za Bwana ili makusudi ya Mungu. Mungu akiamua kumuokoa mume wako ni mdogo sana, ataokoka tu. Mungu ana uwezo kutengeneza mazingira ya kumhangaisha, ya kumpiga kwa kisukari, ya kumpiga.
Kwa magonjwa ya kumpitisha misukosuko, mwisho wa siku unakuta anasema mimi niende wapi? Wacha nikimbilie kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu ambao matatizo yetu hayaishi kwa sababu hatujashughulikia agano la damu, hatujakataa agano la damu ambalo wazazi wetu au ndugu zetu au waliokuwa waume zetu au waliotulea walikwisha wahi kwenda. Kwa sababu uwe na uhakika, yeyote anayekwenda kwa mganga, shetani alivyo, unapokwenda mbele zake hataki uende peke yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unachokifanya unaweza ukaona unakifanya wewe peke yako, lakini ni jambo ambalo litatembea kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Damu ni uhai, na kama ilichinjwa mbuzi au chochote kikanuiziwa, wakasema jamani, kupitia hii damu mizimu, naomba upokee uzao huu, uzao wa kina fulani, uzao huu usaidie. Sasa wewe umeokoka, uyajua mambo, lakini kwa sababu damu ile ipo hai kwa shetani, hujawahi kupata maarifa kwamba kuna damu ya Yesu Kristo ambayo inaweza ikanena mema dhidi ya damu zozote. Wewe tu unaomba kikawaida, unashangaa matatizo yanarudi pale pale, matatizo yanarudi pale pale. Lakini leo tutaitumia damu ya Yesu Kristo kunyamazisha damu nyingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana utajuaje kwamba hapa kuna agano la damu? Labda agano la damu la kifamilia, agano la damu la kiukoo, agano la damu la kindoa. Wakati mwingine nyumbani kwenu ulitoka salama, lakini mume uliyekutana naye yeye, ili biashara yake iende ni mshirikina, lazima aende achinje mbuzi, lazima hata kuambia kama anachinja. Utajuaje kwamba upo katika huo mzunguko? Ni pale ambapo unakuta wakati mwingine watu mnaota ndoto za mauti sana, vifo, makaburi, agano la damu, damu inakulilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini namba mbili, damu ina sauti, damu inasikia. Ndio maana wabaya wanaitumia vibaya. Wanapoenda kwa mtaalamu, wanaiamuru damu ikaseme, wewe damu na kuamuru ukaseme juu ya ndoa ya huyu mama, ikaseme juu ya tumbo lake asizae. Kwa hiyo damu na mashetani, kwa sababu damu inapoamuliwa ifanye kazi, kuna aina ya mashetani yanakuja katika ile damu, inaanza kutekeleza, inaanza kusema. Pale unakuta mnamwombea mtu, lakini mapepo yanasema sisi tumeelekezwa, tumepewa damu. Nimeshakutana nayo mengi, tulikunywa damu, huyu amekabidhiwa kabisa, siwe hivi. Kwa nini mnatutoa? Kwa sababu damu inaendelea kunena. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa ninapokufundisha lazima upate maarifa. Tunanyamazishaje hii damu isipate kunena? Ni pale utakapoitumia damu ya Yesu Kristo. Nitakuonyesha maandiko kwenye kitabu cha Waebrania. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Haijalishi damu za kwenu zinanena umaskini, haijalishi damu za kwenu zinanena utasa, haijalishi damu za kwenu zinanena magonjwa. Mimi ninachokijua, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Kalvari inanena mema, inanena ushindi, inanena baraka, inanena kuishi. Damu ya Yesu tutaitumia leo kwenye maombi jioni ya leo. Sema amina. Haleluya. Watazitaja damu za kunguru, watazitaja damu za mbuzi. Sisi tunayo damu moja tu iliyotutoa dhambini. Kitendo cha wewe kutoka dhambini, nina uhakika ya kwamba hiyo damu ukiita ina uwezo wa kukutoa kwenye shida ulionayo.
Amen.
Kama unanielewa, punga mikono hapo. Chapa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Damu ina sauti, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Lakini hizo sauti zote zitanyamazishwa kwenye semina hii kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kuna vitu unavisikia, utakufa, utakufa, utafanya hivi. Hizo ni damu zinanena. Kuna watu walizinenesha hizo damu zikanena, lakini kwa sababu wewe ulikuwa hujajua namna ya kuitumia damu ya Yesu, nitakufundisha kuanzia kesho namna ya kuitumia damu ya Yesu kunyamazisha damu nyingine. Damu ya Yesu iko juu ya damu zote unazozijua, hata kama ni damu ya mnyama gani, lakini damu ya Yesu ni damu isiyochafuka, ni damu itokayo mbinguni, itanyamazisha tu kila damu ambayo ilikuwa inanena kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Tusome
Biblia inasema akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Amen.
Sikiliza, hiki ni kisa cha Habili na Kaini. Kaini kamuua Habili, akasema hakuna anayeniona. Kaini kakimbia. Ghafla Mungu anashuka anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini anasema kwamba mimi ni mlinzi wake, mimi ni mlinzi wake. Mungu akasema damu ya ndugu yako inanililia, inasikika kutoka kwenye ardhi. Na ndio maana Biblia inasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwa nini? Kwa sababu damu ya mtu ni hatari sana. Damu ya mtu inalia, inanena, ina sauti.
Amen.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio maana nishaikupa ushuhuda, ngoja nirudie tena. Ilikuwa 2018, 19, 2008 na 9, 2008, 2009. Nimetoka shule, nilikuwa nakaa huko boarding. Sasa ilikuwa Pasaka. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mke wake kijijini. Mwanamke ni mzuri mpaka leo yupo. Ila huyu jamaa anaishi Mwanza. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa na mahusiano naye. Huyo jamaa alikuwa ni mlinzi waliyekuwa waziri wa viwanda. Alikuwa anaitwa Karamagi. Bwana asifiwe. Sasa yule jamaa afanye kazi, anasubiri Karamagi akimuita ndo anampa chochote. Akatokea kijana mwingine pembeni, alikuwa anaitwa Frank, marehemu. Alikuwa analima nanasi, anabeba nanasi kwenye basikeli, anauza, anarudi na mzigo mzuri, anakula maisha na yule dada. Ila huyo Frank ameoa na yule mlinzi wa jamaa ameoa, ila mwenye mke yuko Mwanza. Mnanielewa vizuri mpaka hapo? Au nirudie? Vichwa vya senene mimi. Bwana asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Sasa huyu jamaa asiye na hela akaona huyu jamaa mbona ananiingilia? Wote ikumbuke sio mke wao, mwenye mke yuko Mwanza. Sawa sawa? Mpaka hapo unanielewa? Akajisikia vibaya, akasema yani, akampigia simu yule jamaa sasa sikuwa na hela. Hello, fulani. Unajua kuna jamaa hapa taira taira hapo mtaani linagusagusa mke wako tu. Njoo tuliue. Jamaa akapanda, wakapanga siku ya kumuua, wakajiandaa watu watatu, akiwemo kijana mmoja nimesoma naye shule ya msingi na mwenyewe sasa hivi ni marehemu. Apandacho mtu ndicho avunacho. Sema amen. Usihusike kutoa uhai wa mtu. Uhai wa mtu hautakuacha salama. Haleluya. Hata wanaoteka watu katika nchi hawatabaki salama. Nataka nikwambie ukweli. Ipo siku hiyo damu italia juu ya kizazi na kizazi. Wakapanga mipango. Jamaa akaja usiku, maskini yule kaka Frenki siku alikuwa amepata pesa nzuri. Yuko anastarehe na yule dada sehemu amejificha, wanakula bia. Kumbe wameshampangia, wameshamchorea mchoro. Sasa yule kijana aliyekuwa na yule kaka aliyekuwa na hela amefukuza mke kama wiki mbili, wamegombana. Amemkaribisha yule anayemuita mjomba, kijana ambaye nimesoma naye. Wameshapanga akirudi usiku atakuwa amelewa, wewe tufungulie mlango. Wakafungua mlango. Yule jamaa ambaye alikuwa anajifanya kamanda akachukua kisu. Tena alichukua kisu cha yule jamaa cha kukata nanasi, kisu kikali, kamchinja kama kuku. Fikiria mtu mpaka anazikwa, walimshona kwanza shingo na kumwekea manani na kumfunga kwa sababu shingo iliachana. Bwana asifiwe. Wakamchinja. Walipomchinja, kumbe majirani walisikia, ila wakaogopa. Tusije tukasema tukafungwa sisi. Kijijini watu ni waoga. Halo. Askari wakaja wakachukua mwili, wakaurudisha, wakazika, wakamaliza, ikapigwa ngoma ya kijiji. Muuaji na mwenyewe yumo na aliyeshiriki mwingine yumo. Ila mwenye mke alivyoua usiku huo, kesho yake asubuhi akapanda meli kaondoka. Wakawakamata, zikapigwa kura pale fulani fulani, wakapelekwa polisi, wakafungwa. Ilikuwa mwezi wa 3, mwezi wa 9 napeleka ng'ombe machungani, nakutana naye jamaa. Akasema leo nimekutana na muuaji kweli. Unajua ukishasikia mtu amechinja mtu usicheze wewe.
Unga mkono wako namna hii. Nakwambia ukweli, nikakutana naye kichakani na mwenyewe yuko tu ameshika panga, nikasema sasa akaanza kucheka na mimi asije akanipitia. Nikarudi nikamwambia mama, nimemuona fulani. Akasema yeye amerudi. Sasa aliporudi mama yake sasa hivi ni marehemu na babake. Mama yake akaanza kusema, walisema hatotoka, mbona ametoka nini? Damu ya mtu haijawahi kunyamaza. Bwana asifiwe. Siku hiyo mama alikuwa ameniagiza dukani ili walau ujue kipindi tunatoka likizo walau unapikiwa wali wali kidogo ule siku hiyo na asubuhi kiporo mwingine ondoke nao shule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimeenda dukani nikasikia mayowe kama vile mtu imeshapita miezi 5 6, kama vile mtu amekufa siku hiyo. Watu wanapiga mayowe. Wakamkamata huyo jamaa, wakamkamata upya. Yule mwenzake mwingine alipotoka kurudi kijijini alishia huko huko, wakamkamata jamaa. Watu wanalia kama msiba umefanyika siku hiyo hiyo, kwa sababu damu ya mtu ilikuwa inapiga kelele. Halo, ulimuua mtoto wetu.
Amen.
Wakachanga hela pale kwamba wamrudishe polisi. Sasa njia ambayo wanampitisha ili mpaka barabarani kama Chanika ni njia ya vichaka vichaka, miti miti mingi, vichaka vichaka, miti miti mingi. Kumbe wameshapanga kwamba tukimfikisha huko tumkatekate vipande kama alivyoua, tumweke kwenye gunia, then kuna sehemu kama ziwa ziwa kule nyumbani wamdumbukize. Sasa ule mpango akausikia mama mtu, akaenda akamshikisha yule mgambo pesa, akasema sikiliza, ukifika sehemu mwambie huyu jamaa akimbie, spidi sana nazo, funga kamba kwa kulegeza. Wakumfunga pingu ni kamba za kijijini. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kwenda, watu wanalia, wanalia. Sasa huyu jamaa akasema sehemu ya tukio inakaribia. Yeye anajua. Yule mgambo alikuwa amemfunga kizembezembe, kaachia kamba. Jamaa aliruka wigo huyo, fukuza fukuza, hawakumuona. Kilichofuata nini? Wakaenda kwa baba yake, ana nyumba nzuri, bomoa vioo vyote, choma banda la ng'ombe, zizi, ng'ombe wakakimbia, kata migomba yote, kata mibuni yote. Wakatoka nyumba moja baada ya nyingine wale waliotenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu mpaka polisi wanakuja, watu walikuwa wanawaka moto, watu ni majasiri, kitu ambacho toka nizaliwe sijawahi ona. Kwa nini? Kwa sababu damu ina sauti. Sauti ya yule mtu aliyeuawa ilikuwa inatoka inapiga kelele, inasema uliniua, uliniua, ulinichinja. Ndio maana usishiriki katika jambo lolote la kuondoa uhai wa mtu. Unga mkono wako namna hii. Ila kama ni kuku chinja sawa, kula, ila sio binadamu. Ukisikia mpango anataka kumuua mtu na unajua na ukashiriki hata kwa mawazo tufanye hivi na hivi, ndugu yangu, hii sauti itapiga kelele kwa kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Kuna watu leo wanapitia shida kwa sababu babu zao walikuwa ni wauaji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baba zao waliua. Kuna kazi walifanya, kuna ujambazi walifanya, kuna vitu walifanya. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunapitia matatizo ni kwa sababu ya maagano ya waliotutangulia. Haleluya. Lakini ninachojua, nirudie tena, damu ya Yesu itafanya kazi kwenye hii sehemu. Nasema amina tena. Lakini damu inanena tofauti na sauti. Damu inanena, inazungumza. Haleluya. Waebrania 12:24. Twende haraka. Waebrania 12:24.
Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Aha. Na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema mema.
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Inatosha.
Amen.
Ndio maana tunaimba damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Maana yake damu ya Yesu inazungumza. Kama damu ya Yesu inazungumza, maana yake hata damu nyingine ambazo wamepeleka kwenye vilinge vya shetani zina uwezo wa kuzungumza juu ya maisha yetu. Kama ambavyo damu ya Yesu ina uwezo wa kuzungumza juu ya hatima zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu, juu ya huduma zetu, ndivyo ilivyo hata damu nyingine zinaweza zikazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inatoa sauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Inatosha.
Ndio maana nimekwambia popote panapo mwagika damu kwa ajili, haijalishi unaambiwa kwamba unafanyiwa zindiko, ujue mizimu ya kwenu imechachamaa, kwa hiyo inahitaji kidogo. Ujue asilimia kubwa ya makabila mengi yameshaingia kwenye agano la damu. Sema amen. Kwa sababu mizimu inapochachamaa mnaifanyia nini? Ukienda kwa mtaalamu anakuambia lete mbuzi, babu yako amechachamaa anataka damu. Utakapoona unatoa damu yoyote, iwe ya mbuzi, iwe ya chochote kitu, hata kama ni ndege, jua tayari umefanya agano la damu. Bwana asifiwe. Nishawahi kuwa nahubiri sehemu moja Shinyanga vijijini. Sehemu moja inaitwa Makaburi. Bwana asifiwe. Amina. Makaburi. Sehemu inaitwa Ndendegese. Ikawa nahubiri pale kanisa moja la kidini. Mchungaji mmoja akaja akaniambia, mtumishi, nimetokewa na shida muda mrefu. Hii shida inanisumbua. Kwa hiyo nilipoenda kwa mtaalamu, na ni mchungaji amevaa kola. Nilipoenda kwa mtaalamu akaniambia nilete mbuzi. Nimepeleka mbuzi, imechinjwa, lakini bado shida yangu iko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile tulifanya huduma siku mbili usiku kucha. Watu wanalala saa 5 wanaamshwa mpaka asubuhi. Nikukemea mapepo. Niko peke yangu. Sasa muda wa maombi na yule mchungaji nikaona anakinga kichwa. Usiku. Bwana asifiwe. Sasa kafikiria hapa nimwambia mtumishi wangu ni baba Mungu. Hii alio akasema weka mkono. Kuweka mkono tu. Mapepo yanasema hii ni damu yetu. Kumbe alivyo, yani yeye alieleza kidogo. Ilipochinjwa yule mbuzi kuna vitu vilichanganywa akapewa akanywa. Tayari utumishi hamna tena. Mtumishi ana mapepo ya ajabu sana. Anarusha miguu ya ajabu sana. Kaanza kukemea lile pepo. Kwa hiyo kuna watu ambao unaenda kwa mganga, anakuambia wewe lete kitu fulani tuchinje kwa ajili ya kunyamazisha hiki na hiki. Jua kabisa kwamba umeingia kwenye agano la damu. Na ndio maana Biblia inazungumza popote panapomwagika damu kuna agano. Hakuna sehemu ambapo paliwahi kumwagika damu lisitokee agano. Ndio maana hata ajali zinazotokea, ukisikia mtu amepasuka kichwa, ukisikia watu watano wamefariki. Juzi nilikuwa naangalia kuna ajali imetokea, familia moja wamekufa watu watano, wote wamekufa pale pale. Kuna nyingine imetokea Mwanza, watawa na mapadri wamekufa masista, wote wamekufa pale pale, watu wanne. Uwe na uhakika pale kuna agano limefanyika. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inazuia hata kuchanja chale. Biblia inazuia kuchanja chale. Kwa nini? Kwa sababu zinapochanjwa chale, kinachotafutwa ni agano. Shetani anataka damu ili akuingize katika mlolongo wake. Ndio maana ukichanja chale kama damu haitoki anachanja tena. Uongo kweli? Kuna siku mimi nimechanja haikutoka 2008 haikutoka. Jamaa akasema nitarudia huo, akasema utaniua. Nenda pembeni. Alafu anabinya ule damu. Anachotafuta ni nini? Ni damu. Biblia inazuia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28. Tusomee hilo andiko vizuri na ulisikilize, litakusaidia. Biblia inazuia kuchanja chale. Sasa wangapi tuna chale na hujawahi kushughulikia? Wakati mwingine mlango wako wa kuingiza nguvu za shetani ni chale ulizochanja, hata kama umeokoka, kwa sababu hujashughulikia hilo lango. Biblia inasemaje?
Biblia inasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu.
19:28.
28. Biblia inasema msichanje chale yoyote,
Msichanje chale yoyote
katika nyama ya miili yenu, kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama,
katika nyama ya miili yenu, kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
miilini mwenu, Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Biblia nyingine tafsiri inasema msijitoje, maana yake msigonge. Kuna watu ndani ya miili yenu mmegonga matatu. Kuna tatuu hazifutiki maisha yenu yote. Ni hatari sana. Lazima hata kama ifutiki na chale unaweza zikawepo, lakini kiroho lazima uzizofishe zisifanye kazi, kwa sababu ule ni mlango wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya. Sasa kuna watu ambao wangapi mshawahi kuchanja chale? Nyosha mkono usiogope. Fanya. Okay. Ulipochanja chale ulishawahi kuzishughulikia? Hivi unajua damu yako ilifanywa nini? Eh? Ngoja nikupe story ya kweli. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa nafanya huduma huko kijijini. Huyu mama kaja ana duka la vyombo kubwa. Yule mama alikuwa na shida ya kula mchele. Akikaa dukani anaweza kula mchele nusu mbichi. Mpaka mwingine analoweka kabisa na anaweka na kachumvi. Apate ladha. Unajua ulimwengu wa roho una siri, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipokutana naye na ameokoka na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nikamwambia panga siku nije nikufungue, nikuombee. Tuwe na muda mzuri wa kuomba kanisani. Yule mama uzuri akaja, lete ile bakuli. Yule mama akaja. Yule mama alipofika, nilipoanza kuomba, umeosha. Nilipoanza kuomba, ongeza kidogo tena. Nilipoanza kuomba, yule mama yale mapepo kutoka kwa mganga yakapiga kelele. Yakasema alikuja kutuchukua. Nikayauliza mlimchukuaje? Aliwachukuaje? Yakasema huyu master mganga alipomchanja chale, kuna dawa alichukua na akanuiza na mdomo wa kuku umesagwa. Kwa hiyo walipochanja wakaweka dawa ambayo ni mdomo wa kuku na dawa nyingine wakaweka kwenye chale, kwenye nyama za ngozi yake. Kwa hiyo ile roho ya kuku ya kudonoa donoa ikamwingia. Mama alikuwa anakula mchele sio mchezo. Nusu nzima sio mchezo. Mbichi. Hello? Hello? Unaweza kukuta mtu ana mdomo anaongea ni muongo, analeta sumu, akiongea neno mpaka mtu anaweza akatamani ajiue. Kumbe sio yeye. Wewe ulienda kwa mganga akachukua gamba la nyoka, akachanja hapo na akaweka juu. Lazima uwe na roho ya nyoka, rafiki yangu. Nyoka ni mtu wa sumu. Biblia inasema usichanje chale yoyote katika nyama ya mwili wako, lakini usijichore. Unakuta mtu amejichora Jesus, Yesu. Haina maana utakufa mapema. Lazima ushughulike. Kama kuna mtu ana chale, kama kuna mtu amejichora, siku ya kesho nataka tushughulike vizuri. Leo muda hautatutosha. Haleluya. Kwa sababu hivyo vitu tukishavigusa, hivyo vitu ni vitu vizito, na tukivigusa utaona. Na wakati mwingine tunamaliza semina hii, mauzauza na mambo mabaya uliyokuwa unayaona hautayaona tena. Sema amina. Sema amina. Ndio maana siku moja wakati Elia amesimamisha mvua, sasa wakati umefika, Mungu akamwambia nenda ukajionyeshe. Akiwa pale Karmeli, katikati ya manabii 400 kwa 450 wa Ashera na manabii wa Baali, tunaona hao watu walianza kuita moto toke mbinguni ulambe ile sadaka. Waliita kuanzia asubuhi mpaka jioni, yule Mungu akawa shuki. Elia akawaambia, yawezekana Mungu wenu yuko bize, ita. Wakaita, hapana. Mkumbushe Mungu labda yuko bize, hapana. Biblia inasema wakajikatakata kwa viwembe, kwa sababu ndio kanuni za waganga. Pale wanapomwaga damu ndipo mizimu au mashetani yanapowasikia. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 28. Tusomee hapo tumalize, tuingie kwenye maombi. Haleluya. Somea.
Biblia inasema, naye akajibu,
Naye akajibu,
si mimi niliyewataabisha Israeli,
bali mimi. Sasa ukisoma hicho kisa kizima utaona jamaa walivyojikatakata na viwembe. Wakakata, Mungu wetu tusikie, Mungu wetu tusikie, wanatoka damu, Mungu wetu tusikie. Sasa kuna watu wengi hapa mshawahi kwenda kwa waganga na chale mmezijaza kwenye mwili. Mwingine ulichanjwa hapa, mwingine kwenye ulimi.
Halo. Halo. Wakati tukiwa sekondari, jamaa mmoja alikuwa anatuongoza, kila mwanamke anamkubali, kila mwanamke. Tukawa tunamuuliza, unafanyaje rafiki yetu? Si unajua uko kwa shetani eh? Na wewe unapenda ukubaliwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vijana kama wapole, ila hizo ndio mishe zao hizo. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaitwa Dickson pale sana, anacheza mpira sana. Kila mwanamke, hakuna atakachomwambia mwanamke utakatae. Hata dada kama anafananaje, mzuri kivipi, jamaa atakubali. Nikamuuliza vipi? Akasema ukipata hela twende Kigoma kwa baba, akikupiga hapo. Nisema maneno mawili, tunakupenda sana. Mtu atolala neno litamsumbua mpaka asubuhi. Ndio maana kuna wadada waliolewa kwenye ndoa ambazo wakupanga. Halo, alikutana na jamaa, aise, ujue nakupenda na kwa aise. Ukiwa unasema mbona ameniambia nakupenda? Ufahamu unavurugika. Unaanza kumtafuta alipo. Hivi nilikutana naye mazingira haya, umesharogwa kupitia kinywa. Kuna watu wanapokea chale kupitia vinywa, lakini wengine wanachanjwa kwenye macho. Akimtazama mtu hivi, mtu mpaka analegea, anadondoka chini, anaona ameingiwa na upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Ndio maana kizazi hiki kinahitaji watu waliojaa nguvu ya Mungu. Hata kama mwanamke akikutazama analegua kama anataka kufa, anakutana na power ya Bwana aliye hai. Hata akikuangalia kuwezi, kwa jina la Yesu aliye hai. Si anakulembulia mchungaji na maiki na kushuka taratibu. Unasema wewe vipi wewe? Halo? Lazima tuitumie damu ya Yesu kunyamazisha damu za chale. Chale zozote walizotuchanja tutazinyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Halo? Hivi wana shetani sio kucheza naye. Ndio maana mimi nasema mpingeni shetani atafanyaje? Mtumishi mmoja alisema ninasikia upako. Naenda Manzese pale kuwahubiria makahaba. Wewe unamfahamu kahaba, unamchezea? Umejipanga kiroho wewe? Wala wako kule. Ogopa mtu anayelala na wanaume 16 kwa siku moja. Alafu amejipanga 100. Kila mtu ana shida 100 konga apite kwangu. Ukipita tu tulishawahi kwenda kuhubiri kule. Kidogo tutoe macho, tulitoka bunduki. Wakataka kutuua, mnatuletea Yesu pumbavu, mnatulisha nini? Tulikimbia. Sasa jamaa alienda pale. Anasema nimejaa upako, nitaingia popote kwenye chumba na ubiri. Hello. Hello. Jamaa alikuja kushtuka, Biblia iko wapi? Shati iko wapi? Hajielewi. Anasema hivi niko wapi hapo? Ameshaliwa kichwa. Kwisha bado. Hello. Kuna watu wamechanjwa hata macho. Au kuna watu wamechanjwa vinywa. Akija kwako akajua una hela, akikusemesha lazima utoe hela. Ase nisaidie, anakuja na lugha nzuri, ujue jioni tu na kurudishia pesa yako. Anakudanganya kila uongo atakao usema, kwa sababu maneno yako yamevuviwa na nguvu za shetani. Kila atakachokwambia unaweza kusema sawa, hamna shida. Wala usio na shida. Hivi ulikuwa unataka shilingi ngapi? Ah, mimi nilikuwa nataka 100,000. Hata ukitaka 500,000 nakupa, lete basi zote, unampa. Ukija kushtuka alishaondokaga na mnaanza kusumbuana. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa jioni ya leo? Sema kwa jina la Yesu. Kila agano, agano la damu, damu za kuku, damu za ndege, damu za wanyama zinazonena mabaya kwenye maisha yangu, ninazikataa, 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 ninazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila damu inayonena mabaya, inayonena laana, hebu simama kwa miguu yako, sema kila damu inayonena laana kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ninaikataa, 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 ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile damu iliyotolewa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, na watu nisiowajua au wengine nawajua, Ninajitenga nayo, ninajitenga nayo, ninajitenga nayo kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa dakika 5 anza kujitenga na kila damu, hiyo damu ya ukoo, hiyo damu ya ukoo. Yawezekana walichinja mbuzi, yawezekana walichinja kuku, yawezekana walichinja ng'ombe. Kataa, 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 jitenge nayo. Bwana, nasimama kwenye madhabahu yako, ninajitenga na kila damu, hiyo damu ya ukoo, hiyo damu ya familia, hiyo damu ya kimizimu inayonena mabaya, inayonena mabaya, iliyotuwekea mipaka, iliyotuwekea mipaka, tusivuke kwenda ng'ambo, tusivuke kwenda mbele. Ninakataa hiyo damu, ninajitenga na hiyo damu, ninajitenga na hiyo damu, ninajitenga na hiyo damu, ninajitenga na hiyo damu. Jitenge, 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 jitenge. Unajua maisha ya kwenu yanaendaje? Rakatakatakata. Kuna damu inanena, kuna damu ya kunguru inanena, kuna damu ya paka inanena, kuna damu ya mbuzi inanena, kuna damu ya mtu inanena. Ninakataa kwa jina la Yesu hiyo damu ya mabaya, hiyo damu ya magonjwa, hiyo damu ya maskini, hiyo damu yoyote ninajitenga nayo Bwana, ninajitenga nayo, najitenga nayo, najitenga nayo. Yawezekana kuna damu bado inanena, mambo yako yanakwama. Kuna watu walikutolea damu, kuna watu walitoa kafara ili uwe ulivyo. Kwa jina la Yesu najitenga na hiyo damu, najitenga na hiyo damu. Piga damu zote, angusha damu zote, kataa kila damu. Hiyo damu isiyo damu ya Yesu ninaikataa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rakata kata kata kata, piga damu hiyo, piga, piga damu hiyo, piga, kataa damu hiyo, kataa damu hiyo, kataa damu hiyo iliyotolewa kwenye madhabahu, iliyotolewa kwa waganga, iliyotolewa kwa washirikina, hiyo inayopiga kelele, inakudai, inasema kwao, inakwambia wewe ni wa kwao, huwezi kuokoka, huwezi kusimama. Inasema wewe hautakuja kumiliki chochote, hautakuja kuwa na biashara, hautakuja kupona, utaishi kwa mateso. Hiyo ni damu inanena mabaya. Bwana naikataa damu zozote nazikataa ambazo walishawahi kutoa wakaunganisha majina yangu. Ninakomboa uzao wangu na damu zote, ninakomboa uzao wangu damu zote kwa jina la Yesu. Komboa, komboa, komboa kila kilicho cha kwako kwenye maombi. Ukiita damu ya Yesu iingilie kati, maana inanena. Damu ya mwana kondoo inanena mema, inanena mema, inanena mema. Piga, piga, piga hiyo damu ya kongoro inaanguka leo. Ninakataa Bwana, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu. Yoramakata orimasakaraba indurubusaka indarabababa rakatakata rimakarabakaraba. Omba kwa jina la Yesu, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Kuna damu inanena, kuna sauti unazisikia, kuna damu inazungumza, kuna damu inaleta uhai. Kila unapotaka kupona, tatizo linakuwa hai tena. Kila unapokaribia kutoka kwenye matatizo, matatizo yanakuwa hai tena. Piga, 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 kataa kwa jina la Yesu. Omba ukimaanisha, jifunze kuomba kwa mzigo, jifunze kuita kwa namanda inda na makanda na manda inda na makanda na manda inda na makanda na bakaira. Washa moto kwa jina la Yesu. Washa moto mwenyewe, washa moto mwenyewe. Kataa hizo damu, kataa hizo damu. Ora makata imanda masakaraba inda na mashakata inda na masikarabaira inda na makarabakaria inda na mashakatarabakaria inda na masakataraba. Yawezekana kuna damu inanena inasema utaolewa. Yawezekana kuna damu inanena inasema utapona. Yawezekana kuna damu inanena inasema utazaa, wewe ni tasa. Yawezekana kuna damu inanena inasema hautaenda unapotakiwa kwenda, hautaishi. Hiyo damu inakatiza uhai. Nakataa hiyo damu, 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 nakataa hiyo damu. Hata katika ardhi, ardhi ya Chanika ziko damu Bwana zilimwagwa juu ya watumishi wa Mungu, zikanena ya kwamba kila mtumishi atakayekanyaga kwenye ardhi atakimbia. Bwana naita damu yako ikanene mema, ikanene mema, hakuna atakayekimbia. Damu yako inanena mema, damu yako inanena mema, damu yako inakomboa, damu yako inaita watu, damu yako inaponya. Ita damu ya Yesu inakomboa kwa jina la Yesu. Tunakomboa anga hili, tunakomboa ardhi kwa damu mwana-kondoo. Ninanyamazisha kila aina ya damu zinazonena mabaya, kila aina ya damu zinazonena mabaya nazinyamazisha.
Kwa jina la Yesu, piga maombi wewe, omba ukimaanisha liko jambo linatokea katikati ya semina hii. Kuna watu wanatolewa kwenye kafara, kuna watu wanatolewa kwenye damu za mizimu, kuna watu wanatolewa. Ramakataka, umehangaika vya kutosha, umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umekaa vya kutosha. Biblia inasema ulipozunguka mlima huu, yatosha, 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 yatosha. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu kuongozwa na kila damu, na kila damu, hizo damu, kaa kimya, kaa kimya na kunyamazisha kwa jina la Yesu. Damu za ukoo, damu za familia, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya, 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 nyamazisha hizo damu za Kichaga, hizo damu za Kiaya, hizo damu za Kisukuma, hizo damu za Dodoma, hizo damu za Kinyiramba, hizo damu za Kinyaturu, hizo damu za Kipogoro, hizo damu za Kisambaa, piga, nyamazisha. Orabakata, oramakata, oribakata, orabakata, oramashaka, enda ramakata, omba kwa jina la Yesu, zinanyamaza kimya, zinanyamaza kimya. Piga, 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 piga. Pakatakatakata, pakatakatakata, ramakatakata, inanamakata, inarabakata, oramasaka, oramasaka. Walikunuizia kwa damu zao, leo tunatamka kwa damu ya Yesu. Walinuiza kushinda, tunatamka ushindi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rabababababa, rababababababa, rababababababa. La ori mama mama mama, ora mama mama, ora mama mama, ora makata, ori masaka, inda na masakata, inda na masakata. Nasema kila damu Bwana inayonena mabaya ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Kila damu Bwana inayosema mabaya ninaikataa. Hiyo damu ya kongoro, hiyo damu, hiyo damu isiyo damu ya Yesu inapigwa, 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 inapigwa. Rakatakatasere, ramakatakasha, ramakataka. Piga, piga hiyo damu, piga, washa moto, washa moto, washa moto. Kila kafara inakuachilia. Oh, mama, mama. Yawezekana hata wewe walishakunuizia mabaya kupitia damu yoyote, wakasema mama huyo tunamzika leo. Nami nasema damu yenye ushindi inakutoa. Hata kama ni magonjwa, hata kama ni sukari, hata kama ni kansa, hata kama ni HIV, hata kama ni pressure, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Oramakataka, oramashakata, orimakata, oramakata, oramakata, rakatakatakata, oramakataka, oramakata, orimakata, inanamasakata, inanamakataka. Naona moto unashuka, unateketeza, unaramba hizo damu zote. Moto ukashuka, moto ukashuka pale Karmeli, ukateketeza kila kafara zote walizokuwa wameziandaa wale manabii wa Baali. Nami naita moto ukateketeze hizo damu zote, hizo damu zote, hizo damu zote, hizo damu zote. Teketea, teketea, saidia watu, teketea, teketea, teketea hizo damu, teketea. Wahudumu mko wapi? Teketea kafara, teketea kafara, teketea kafara, teketea kafara. Piga kwa jina la Yesu. Zinaangushwa leo, zinarambwa leo, zinapigwa leo, zinaanguka. Rakatakatakata, oramashakata, oramakata, oramakata, orimashakataka, orimakataka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inakomboa, inakomboa, inakomboa. Piga kelele, nenda shetani, nenda kuzimu, nenda majini, nenda mizimu, nenda kwa Yesu. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Apisha na magonjwa yafukuze kwa damu ya Yesu, ifukuze hiyo shida kwa damu ya Yesu. Unayo shida inakutesa, iambie kwa damu ya Yesu na kufukuza kwenye mwili wangu. Hata mimi Bwana nafukuza kila giza katika anga hili la Zogowali, katika anga hili la Chanika, nafukuza giza, nafukuza giza, nafukuza giza. Yakatakata, yakanamakata, yandaramashakata, rakatakata, naponda, naponda. Yeah! Moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto juu ya moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Yesu Kwenu inayopiga kelele kila siku inakusumbua, hiyo mizimu inasema, hiyo mizimu inanena, na itia moto, ita moto kwa jina la Yesu, ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana juu ya madhabahu za kwenu, ita moto wa Bwana juu ya madhabahu za Kichaga, ita moto juu ya madhabahu za kikabila, pigwa, pigwa, yakatakata oramakatakata. Yeah. Karabush. Rima kayamando zakara. Reba seketeliamando. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana anaweka huru. Agano la damu linavunjika. Agano la damu linavunjika linalonena juu ya maisha yako. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, agano la damu, damu zisizo halali zinazonena juu ya maisha yangu zinavunjika leo, zinavunjika leo. Hizo agano zilizomwagwa kwenye madhabahu za familia, kwenye madhabahu za ukoo, zinavunjika leo, zinaniachilia. Sema niachilie damu yoyote iliyomwagwa kwa ajili ya maisha yangu ili nipitie mateso, na ikataa leo, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Inua mikono yako. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanaokolewa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanachomolewa, kuna watu wanawekwa huru, kuna watu wengine mashetani yanawanyonya damu, wanawake yanatembea kwenye mizunguko yenu. Na ita moto, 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 na ita moto. Wow! Funguka katika jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa ajili ya neema hii. Amen. Piga Yesu makofi. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Chukua sadaka yako tumtolee Mungu, afu nikupe maelekezo kwa ajili ya kesho. Oh. Thank you Jesus. Thank you Lord. Chukua sadaka yako. Simama watu wote. Kama una sadaka unayosimama. Tusimame tumheshimu Mungu. Haya, inua juu sadaka. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mama wa baba na kila mtu, kwa damu mwana kondoo. Naita damu ya ukombozi katika maisha yao. Bwana Yesu, kila mmoja ambaye amehudhuria mahali hapa, ninambariki na namwombea baraka za jioni, na mkono wako Bwana pamoja naye. Ninatuma damu yako Bwana ikawatue katika kila damu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako Kristo Yesu ikawatamie. Pokea baraka, pokea ushindi na kuombea jioni iliyo njema, na mkono wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu pamoja nawe. Amen. Siku zote tunaimba sie, siku zote tunaimba sie. Yesu maliza kwa usiku na mchana ninaimba Yesu ni Bwana. Usiku na mchana ninaimba Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Amenitengeneza Wangapi mmefurahia somo? Punga mkono kama. Kweli? Kweli? Sasa kesho hivi wangapi mmesema mshawahi kutajwa chali? Na mimi nikiwa bwana nilishashughulika Mungu alibariki. Wangapi mshawahi kutajwa? Sio, hujawahi kutajwa? Safi. Huyo lazima. Kevin, ulishawahi kutajwa? Eh? Na wewe umo? Wangapi mshawahi kutajwa chali? Nyosha mkono sasa. Sasa kesho tutakuwa na kipengele hicho. Sema amen. La msingi niombe tuwahi, tuanze mapema sababu sipendi kutoa watu muda umeenda, kwa sababu wengine wake za watu na wengine mnatoka mbali. Nataka saa 12 tuwe tunamaliza. Lakini kesho naomba tuwahi. Kuna vitu vitatokea mpaka tutashangaa. Sema amen. Usisahau kumkaribisha na mwenzako na mwenzako, mwambie twende tuvunje agano la damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kitaeleweka mpaka Jumapili wanga. Lakini pia leo tulifunga, kama hujafunga mimi simu, ila ndio ni agano tuliweka agano Jumapili kwamba tutafunga, ila leo wengine mmekula. Si ndio hivyo? Wangapi mmefunga? Wow. Sasa kesho tujitahidi, sawa? Tunafunga kesho na Jumamosi. Jumapili hatutofunga. Jumapili tunamalizia. Kwa hiyo kutoka hapa kafungulie hicho Mungu alichokubariki upate nguvu kesho mapema. Njoo tupambane mpaka tupate hatima zetu kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele kama unampenda. Basi Mungu akubariki sana, akuongezee neema na baraka. Amen. Karibisha mwingine. Kesho ni maombi na maombezi. Tutaomba, tutakuwa na kuongoza. Nina maombi 10 nimeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tutayaomba, alafu nitaanza kuombea watu. Kwa hiyo tuwahi ili Mungu apate kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki, niwatakieni jioni njema.
Amen. Mungu awabariki jamani. Lakini wale wa Morning Glory tunaendelea. Wale wa Morning Glory tunaendelea kama kawaida. Kesho asubuhi tukutane mahali hapa. Haleluya. Mungu awabariki.